Hodi hodi, wapenda stori za siasa za Bongo.
Ndiyo, tunaanza na hodi hodi ya Isei. Kuanzia wiki ijayo tutawaletea mahojiano kabambe kati ya Swahili Voice na kada mpya wa CCM Bwana Ahmed Omar, ambaye miezi ya hivi karibuni alijipata akiponyoka kutoka chama cha ACT Wazalendo na kutimkia katika chama tawala nchini Tanzania, yani CCM. Je, alisema nini? Usijali, huu sio umbea, tunakupa makavu live. Basi wacha tukudokolee kidogo tu ya kila alichosema, ili nawe uonje joto ya jiwe kutoka kwa kada huyu mzoefu katika midani za siasa hapa Zanzibar, pamoja na mengine mengi mno. Katika mahojiano haya utapata kufahamu nani hasa aligharamia matibabu ya ugonjwa wa Bwana Ahmed. Kama hayo hayatoshi, utasikia kwa kiasi gani kishindo cha Dkt. Mwinyi kimemvuta na kumkombakomba kada huyu hadi kuhamia CCM. Unangoja nini? Tega sikio
Je, unajua nani alipanga njama za kulipua vituo vya mafuta?
na kupandikiza mabomu ya kuleta maafa makubwa visiwani Zanzibar wakati wa uchaguzi mwaka 2020. Usitishike, hayo ni kiboribo tu, mambo hata bado. Kuna makubwa zaidi ya haya, na kati ya yale ambayo utayasikia kwa kada huyu mpya wa CCM, usiwashe feni.
Usiwashe feni.
Nakwambia mambo ni mazito kweli kweli, sharti uwe na kifua cha kibabe kweli kweli. Je, una kifua?
Mie kifua nacho cha mbele na nyuma, nayabeba yote mabaya na mema.
Ala, basi kaa mkao wa kula, kwani kuanzia wiki ijayo tutarusha mahojiano haya kwa muda wa siku 6 mfululizo, na fungate yake tunamalizia na habari za wiki.
Ndiyo, sisi ni Swahili Voice, hatupumui wala hatupoi aise. Swahili Voice, sauti ya wasiosikika.